Na ametumaniwa ndio afufuke. Sasa Kenya yetu tumetumaniwa tufufuke. Kuna watu ambao lazima wawekwe nje kabisa kabisa, na wasijaribu kuingilia mlango ya nyuma, wasijaribu kuingilia mlango ya nyuma. Petro, kuna watu wanatupa nje hapa, na alikuwa wamama wajane, na mimi sisemi wabaya, hapana, ama wasee wajane, eh? Sisemi wote ambao wamama hawana mabwana ati ni wabaya na mabibi bwana yenye hawana mabibi ama watoto yatima hivi. Mimi sisemi mambo ya watu wa ulimwenguni ama wa kimwili. Mimi naongea mambo ya ulimwengu wa roho. Kuna watu walienda kumuonyesha Petro zile nguo na waliambiwa watoke nje. Kwa nini waliambiwa watoke nje? Na nakwambia walikuwa mama watatu wajane, mababa ambao hawakuwa na mabwana. Na mabwana ni kusema ni wale watu ulimwenguni wa roho. Ndio nataka uelewe, mimi sina shida na mama wajane, wazee wajane. Nataka kuongea mambo ya ulimwengu wa roho. Ni sababu kuna mambo watu wako ulimwengu wa roho, kuna viongozi tuko na wao Kenya, hata mapasta wengine ambao hawana Mungu ndani yao, hawana Mungu ndani yao. Hata kuna washirika tunakuaga na wao, tunakaaga tunao, tukae na wao, ni sababu kuwapatia Mungu inakuwa ni gumu, kuwa connect inakuwa ni gumu, na unakuta ya kwamba hawezi endelea na wao sana. Wengine wao watachoka na kanisa wataenda, na Mungu atawahi kuwa Mungu. Petro akawatoa wote nje. Kuna watu walitoa nje, hakubali kuomba na wao, sababu maombi haingeenda mahali, maombi haingeenda mahali. Mimi nataka niambie mpaka our president William Samoei Ruto, kuna watu watajaribu kujaribu tuki, hafai hata kujaribu, hafai hata kujaribu. Kuna watu kama ni wa nje, ni wa nje. If it is opposition, let it remain opposition. If it is government, let it remain government. Tutaomba na shida zitaondoka. There is God in heaven. Otherwise ile shida tulipata kutoka 2017 mpaka 2022, hatuwezi taka irudie tena, hatuwezi taka ijirudie. Kuna watu walitupwa nje hapa. Kwa hivyo nataka kusema namna hii, walio nje ya serikali goja wakae nje kama opposition, serikali ikiwa ikae ikiwa serikali, ndio tupate watu wa kuimulika, tupate watu wa kumulika serikali, ndio ifanye kazi njema tena zaidi na tena sana. Nataka kusema namna gani? Kuna Mungu mbinguni muweza wa yote, hata ya maishani mwako. Kama kuna maroho, kama kuna watu Mungu anafaa kuondolea unawiri, kama kuna watu Mungu anafaa kuondolea upate breakthrough, kama kuna watu Mungu anaweza kuondolea uende level nyingine na kuondolee katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni pastor, wewe ni reverend kama mimi, na una watu wamekuzingira ambao hawawezi fanya uende mahali na ufanikiwe. Naomba Mungu akuondolee na akutupie nje yote hizo boya ambazo haziwezi saidia wewe. Goja Mungu akuondolee ambazo zinaharibiki misabibu, goja Mungu akuondolee. Na hata Kenya nasema hivi, yote maroho ya kuharibu Kenya, kuchoma vitu na kuteketeza na kufanya maisha ya watu wengine ishe na wengine wakuve, maroho kama hayo yazidi kuwa nje ya Kenya, yani yazidi kuwa nje ya serikali na izidi kuwa nje ya serikali. Walitupwa nje wale, akapiga magoti, alipiga magoti, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua, akaketi, akampa mkono akamuinua. Listen here. Petro alipoambia wale watu watoke nje, na akawaambia wakatoka na wakatoka, sababu mafuta iko na nguvu. Ninasema mafuta iko na nguvu, na Mungu ambaye tunaitaga ako na nguvu nyingi sana, na tunapomuita huaga anakuja. Na nchi ya Kenya, nataka niseme hivi, nchi yetu iliachwa kama imekufa, iliachwa tukiwa katika shida, iliachwa economy ikiwa katika hali ya hatari. Nataka kusema namna hii, kuna Mungu mbinguni na chochote hakifai Kenya lazima kitasahaulika, na pia lazima Kenya mambo itainuka tena, lazima economy itainuka. Tunaiombea kuinuka in the name of Jesus. Maandiko inasema alipiga magoti Petro mwenyewe na akamwombea Dorokasi, na maandiko inasema akainuka, akajiinua, akaketi, akampa mkono.
Na akamuinua hata akisha kuwaita wale watakatifu, wale watakatifu, hakuita watu wote, na wajane akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana mji mzima ya Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Kwa hivyo Kenya yetu mahali tumefika, mimi nataka kuomba, na kuna sababu yote ile ya kupiga magoti mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye ni muweza wa yote. Mimi nataka kuomba sababu Kenya yetu inahitaji maombi. Hapo tumefika, tunahitaji maombi. Na mimi najua kwamba nikimuita Mungu huitika. Mimi niko na roho wake. Mimi niko na the helper who is the Holy Spirit. Najua ya kwamba nchi yetu imekuwa katika shida, saa hii imekuwa katika hali ya maandamano, na mimi najua ya kwamba kuna Mungu anakuja kutoa nchi yetu katika shida, katika mochari, katika maubaya. Na najua ya kwamba inakuja kusimama. Na nimesema hivi, Petro hakuomba tu aombe, kwanza alitupa watu fulani nje na akaweza kuomba. Hata mimi naomba usiku wa leo, chochote hakifai maishani mwako wewe kama Mkenya, kwa biashara, everywhere you normally work, in your family, chochote hakifai, chochote kinaweza zuia uendelee, chochote kinaweza zuia unapoomba Mungu akuitike. Hiyo mapepo ikome na hiyo mapepo iangamie in the name of Jesus. Nimetangaza kibali juu yako na nimetangaza kupitia wewe kupona na kuinuliwa, kupitia wewe kusimama tena maishani. Nchi yetu itasimama tena. Nyinyi ambao mmeharibiwa biashara, Mungu ako njiani kuaibisha maadui. Mungu ako njiani kuaibisha maadui. Utasimama tena ndugu, utasimama tena dada. Wewe ambao umeharibiwa biashara, wewe ambao umeuliwa mtoto, kuna Mungu atakuja kukupa watoto wengine. Hata Ayubu aliisha na akalipwa wengine na Jehova. Hata nataka nikuambie usiku wa leo, kuna Mungu atakulipa, kuna Mungu atakulipa, kuna Mungu atakufanya mambo mema. Nyawa mmeangamiziwa biashara, serikali yetu imeenda hasara kubwa sana, kuna mamochari imechomwa, kuna maskari wamekufa, urabaganda, kuna mambo tumejionea. Na hiyo yote mwenye kufanya ifanyike atavuna tu. Atavuna tu, atavuna tu, na atavuna tu. Hata Roho amevuna, amevuna sana. Usifikirie hajavuna. Usifikirie hajavuna. Hakuna kitu kizito kama Mungu akusema ya kwamba kitu nataka hautawahi ona. Unataka urais wa Kenya, lakini mbingu linafuga na linafuga ya kwamba hutawahi kuwa na hutawahi kuwa. Na Mungu amesimama hivyo. Kupitia kumwaga damu, wewe ni kuzurura tu na utaishi kuzurura. There is God in heaven. Na ngoja nikwambie, akina Habili watatawala na watu wa Mungu watatawala. Kenya iko na watu wanaomuogopa Mungu na wanaomheshimu. Mpaka wale kuna politician wanamheshimu Mungu na wanamuogopa pia Mungu. Watatawala ukiona, kwa sababu Kaini hakufa haraka. Kaini hakufa haraka, hakufa haraka Kaini. Kwa hivyo utajionea nchi ikiongozwa na utajionea watu wakiendelea na kufaidika na wanatoka out of nowhere na wanalinda na wanaongoza nchi yetu ya Kenya. Nataka kusema namna gani? Lazima tuombe ndiposa Tabitha atoke katika shida, nchi yetu itoke katika shida, maisha hiyo boma itoke katika shida. Hiyo boma imerushiwa separation, imerushiwa divorce, ndio iishe na iangamie na isahaulike. Hiyo pepo ya divorce na separation ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Nimetangaza mwangaza, amani na breakthrough. Hiyo boma ni yako, utulie, pende Mwenyezi Mungu na zidi kuomba, naye mema na makuu itazidi kutendeka. Maandiko inasema kupitia kuinuka kwake Dorokasi na kuona tena na kuwa mzima tena, wengi walimwamini Bwana na wengi wakamuogopa Jehova. Nataka niombe usiku wa leo, na mimi nataka niombe nchi yetu ya Kenya na maisha ya wengi. Petro alipiga magoti na alipokuwa anainuka akainuka na Dorokasi akiwa hai, na akainuka naye wakati matanga akaacha ya kwamba imefika mwisho. Matanga ilikuwa imeandaliwa na watu walikuwa wanaenda hiyo mashaka ya hiyo kumoni na familia. Finally mazishi haikufanyika. Mazishi haikufanyika. Hata Kenya yetu hakuna mazishi inafanyika. Nchi yetu haitakufa, economy haitakufa na maisha haitakufa. Chenye kiko waliokuwa wameroga Dorokasi, waliokuwa wameandamana wakamroga na wakaona kama wamemmaliza, walibaki kuaibika na Mungu wa Dorokasi akabaki kuwa Mungu. Hata Mungu wa Kenya atabaki kuwa Mungu, na Wachina waganga wataibika na watajua ya kwamba kuna Mungu ako mbinguni, na wataibika kutoka leo, kutoka saa hii wataibika, dakika ingine wataibika, by kesho watakuwa wameibika.
Haleluya. Kabla Monday wanaibika in the name of Jesus. Kuna Mungu anachukulia hatua kali sana. Kuna Mungu anakuja. Ni sababu wenye wametenda mabaya wavune mabaya yao, na ambao wamefuna wamepanda mazuri waweze kuvuna mazuri yao. Mimi niko na huzuni kubwa sana biashara zinapoangamia, watu wanapokufa na mambo kama inapoendelea. Nataka niseme namna gani? Waliandamana juu ya Dorokasi, wakaenda kwa China waga na devil worshiper, wakamuinukia, wakamuua, but finally Mungu alikuja, Dorokasi akabaki hai. Nchi yetu haijalishi tulipochaguana, wengine walifikiria namna gani, haijalishi wengine walienda kupanga namna gani. Ngoja nikuambie, kuna Mungu mbinguni ambaye anajua kufufua mambo, kufufua economy, kufufua serikali, kufufua yote ambayo imekufa, kufufua biashara za watu ambao zimeangamia. There is God in heaven ambaye ni muweza wa yote. Ngoja nituombe sababu ya Mwenyezi Mungu. Jehova, wewe ni Mungu mwema na hakuna kama wewe. Umetupenda Bwana. Kama watumishi unatupenda Mwokozi. Ni wengi wanakulilia sahi walio na kweli na roho, na hata mimi kama Rev Simon Njoroge usiku wa leo nimepiga magoti mbele yako. Jehova, magoti kama yenye ilipigwa na Petro Mwokozi, akainama akayapiga Jehova, na akaomba kwa ajili ya Dorokasi na akarudi hai. Jehova, angalia nchi yetu ya Kenya kwa jumla, kona zote Mwokozi. Kuna kamiti ambazo ziko kona tofauti, na kuna watu wanaongea venye tu watazidi kutesa nchi na kufanya ati irudi nyuma. Wanazidi kuuana na kuua biashara na maisha inakuwa magumu. Lakini hata kama Dorokasi walimfikisha mwisho wa China waga na devil worshiper na maandamano yao Bwana, maandiko inasema ya kwamba finally ulituma Petro na akaweza kuinua maisha ya Dorokasi tena. Jehova, usiku wa leo kitabu ya Filipi inasema hivi 4 mstari wa 4, tufurahi na tufurahi kila wakati, yu karibu kuja wewe Bwana Jehova Jire, sababu wewe ni Mungu na unasemanga yu karibu kuja. Ninapoomba sai Mwokozi, naomba ya kwamba ukakaribia katika nchi yetu ya Kenya, dakika ingine tena mambo ambayo ni ya ajabu, kabla asubuhi tena mambo ambayo ni makuu Bwana, kabla kesho tena mambo ambayo ni ya ajabu. Waleo kokote kuna kutanika Jehova, watu wanakula nyama na machapati, wengine wakiibika na wengine wakipoteza maisha. Hiyo maroho nimeikataa na nimeiharibu in the name of Jesus. Jehova Mungu, Petro akapiga magoti na akakulilia Bwana na akakuita Mwokozi, lakini kabla akuita akatupa watu fulani nje na akaambia endeni na huko, na akapiga magoti akaomba, Jehova, naomba nchi ya Kenya wakati huu Bwana, yote maroho Jehova Jire haifai nchi yetu ya Kenya ambayo imetumwa ya kuisumbua Mwokozi, nimeiharibu, nimeiteketeza in the name of Jesus. Maroho mabaya kuona Bwana, maroho mabaya kuharibu vitu vya wenyewe, Jehova naelekeza kuiyo maroho kuzimu, igoje hukumu lake Jehova kule na kujiweke jehanamu. Oi Mungu wa mbinguni, tazama nchi yetu, uitende mambo mema Mwokozi. Pea president hekima yote Jehova Jire, pamoja na deputy wake wape hekima. O sababu wewe ni Mungu. Petro alipowasili kwa kina Dorokasi, ni kweli aliambiwa na wale watu ile nguo ameshona, lakini ile jawabu aliwaambia tu ni ya kwamba tokeni nje. Walimwambia tu vizuri zilizo kanzo na nguo alizozishona Dorokasi, lakini Petro hakuwaambia mengi. Aliwaambia sasa tokeni nje, tokeni nje. Naomba usiku wa leo watakaojaribu kuconvince wa president na mdogo wake na serikali ya Kenya, ndiposa yote katika mitego wamalizwe. Hiyo maroho nimeiangamiza, hiyo maroho nimeiharibu na nimeiteketeza. Wewe shetani, chukua virago vyako vyote, hautaweza nchi yetu tena. Ulikuwa umefikisha mwisho, ulikuwa umeangamiza, economy ilikuwa chini, unga ulikuwa na bei kali, lakini tumeona Mungu anatenda mambo mema. Jehova, tuomba utukumbukie nchi ya Kenya. Chochote kimekufa uvuvue Bwana. Yote ameangamiziwa biashara na maandamano, ukampe kapito ingine Bwana, ukasimame naye Mwokozi. Walio wagonjwa Kenya wakapone, walio mahospitalini kama maskari wengine tulisikia walijeruhiwa, ukawainue tena maishani, ukasimame na wao Bwana. Naomba kutoka siku ya leo wenye wamekuwa wakipanga mabaya kama venye Dorokasi alipangiwa mabaya na warogi na wachai, ya kutenda mambo mazuri na kutoa masadaka. Jehova Jire wa watu wanakaa Judas, nimeharibu maisha yao, nimeiteketeza in the name of Jesus. Hao ni kazi ya wao, watajinyonga tu Bwana. Andiko inasema mtu anaitwa Judasi, sababu ya tabia yake mbaya, ni sababu ya tabia yake mbaya. After Yesu Kristo kuondoka, yeye alienda naye akajinyonga Mwokozi. Najua ya kwamba kuna kitu unakuja kutenda Bwana, na after kutenda kuna watu wataibika Na hawataisikika tena Mwokozi, ni sababu wewe ni Jehova, utaliru na wao. Ni wewe unapeananga uongozi, ni wewe unapeananga uongozi, ni wewe unapeananga uongozi, na ukiamua kunyang'anya waga unanyang'anya. O Mungu wa mbinguni, ulinyang'anya Saulo ni sababu ya kutokutii wewe Bwana, na ni sababu ya kufanya mambo hukutaka na hukufurahia. Jehova Jire, usiku wa leo najua Kenya kuna watu wanakaa Sauli ambao kukutii ni shida, wengine wanakaa Firauni ni vichwa gumu. Hiyo maroho nimeikataa, hiyo maroho nimeiharibu, hiyo maroho nimeiangamiza. Ulimalizia Firauni mtoni. Jehova Jire, najua kuna watu hatutasikia tena, mara wengine hatutasikia tena, maandamano hatutasikia tena. Oh my God, oh my Father, oh ribaganda, oh ribashika, oh ribazaya, oh ribakiu, oh Jehova riri hamba kandiri bashuka. Jehova kiti kibia, sababu wewe ni Mungu, unasema yu karibu kuja. Kuja sasa Bwana, ingia Nairobi, ingia kona zote, kulio na mikutano mibaya ambayo ni ya kuharibu maisha na economy. Nimekataa hiyo mikutano, nimeikataa kabisa. Petro alipowasili kwa kina Dorokasi, alikuta watu wanatayarisha vitu vya kuzika Dorokasi, watakula ati ile chakula inaandaagwa Bwana, ati kutakulwa githeri, mboga ama chapo. Maana inasema kapitia juu ile meza na kuongea na mtu akaisabaratiza kameti kote kakafika mwisho jioni ile Jehova Jire, na wakati ule Bwana Dorokasi akaweza kufufuliwa, kameti kote kanaandamana, watu wote wanakati chini kupanga mambo mabaya hapa Kenya, watu wenye watakufa, wenye economy itarudi chini, wenye Kenya itaenda hasara. Hiyo maroho nimeyasambaratisha, nimeiangamiza. Rimba ganda riba ganda riba shakara babu rima ganda riba shaya. O Jehova Ngai, thamaka bũrũri wa Kenya. O Jehova Jire tawara, o Jehova Jire tawara, o riba ganda o riba kiu, naomba ukatawale, naomba ukaonekane nchi yetu ya Kenya, biashara za watu kazionekanie. Horibazaya horibakiu, nimekataa president kudanganywa. Hawakuongea na Petro wale watu. Petro hakutaka waongee mengi na kamiti, alienda akaisabaratiza, akaenda kule kwa orofani Dorokasi alikuwa amewekwa akiwa amekufa, akafukuza wamama alikuwa pale. Jehova Jire, usiku wa leo usikubali president adanganywe, usikubali president adanganywe, usikubali mdogo wake adanganywe, usikubali roho mbaya ipite pale. Jehova, uko na uwezo wa kusimamisha dhoruba, uko na uwezo wa kusimamisha mawimbi. Huribaganda harabajika huribazaya. Maandiko inasema Mwokozi, wakati Yesu Kristo uliingia kaburini, si ulilindwa sana Mwokozi, si ulilindwa na maaskari na wazee wengine na watumishi wengine. Maandiko inasema after 3 days Jehova Jire, sababu imesema utavuka Yesu Kristo after 3 days ikiisha, wakati wa kuvuka ulipofika, maandiko inasema ulituma malaika naye akaondoa jiwe lililokuwa limefunika kaburi, na Yesu Kristo ukafufuka. Angalia siku ya pili, kuna wakati ulifika, bati wale maaskari wakaenda kwa Pontio Pilato wakamwambia mtu ambaye tulizika anakaa kufufuka, anakaa kufufuka. Pontio Pilato akawaambia ya kwamba huyu mtu mlimsumbua akiwa hai na akiwa amekufa, na sasa mnataka askari wengine ati muongezewe waweze kumlinda ule mtu. Jehova Jire, ulisema kama ule mtu alimsumbua akiwa hai na akiwa amekufa, sasa hawatamsumbua tena na utaongezea serikali. Pontio Pilato akasema hataongezea askari, ni sababu mtu walimsumbua akiwa wanamsumbua akiwa kaburini na akiwa hai. Jehova Jire, usiku wa leo Pontio Pilato alikataa na askari wengine na akakataa kabisa na akasema haiwezekani. Jehova Jire, kwenye kumekuwa ukiendewa uchanga, uganga Bwana, ukiendewa uchawi na udevil worshiper, hiyo yote maroho kwenye kumekuwa ukiendwa, ndio nchi yetu iwe na mashida. Kwenye wamekuwa wakitoa nguvu yao, kwenye wamekuwa wakitoa nguvu yao, ni sababu hiyo nguvu wanatumia sio ya Mungu. Nguvu ya Mungu sio ya kuua, nguvu ya Mungu sio ya kuharibu vitu vyema, sio ya kuharibu biashara. Hiyo nguvu ya setani wanajizi wako nayo, Jehova nimeikemea, Jehova nimeiharibu, nimeiteketeza hiyo nguvu, hiyo mifereji wanatoa pesa, hiyo mifereji na wadhamini, Jehova nimeikata, Jehova nimeiharibu, Jehova nimeiteketeza. Usiku wa leo, usiku wa leo, usiku wa leo, huribaganda huribakiu, kokote wanatoa nguvu, wanatoa usaidizi ndio wapate ati nguvu. Hiyo nguvu nimeikata. Kama Pontio Pilato wakuongeza askari wako ile kaburi, Jehova Jire, hata wa leo watu wako hawatasumbuliwa tena, hawatasumbuliwa tena. Kokote wamekuwa wakiendea uchawi, wakiendea uganga na udevil worshiper, hiyo mifereji nimekata usiku wa leo.
Jehova, nimeharibu hiyo mifereji, nimeikatakata, nimeiangamiza, nimeichoma. Uliambia Yeremia kazi yake ni kuchoma na ni kuharibu na ni kuangamiza na kuteketeza kazi yote ya Shetani. Jehova, mipango yote inapangwa ya kuharibu Kenya, ya kuharibu biashara, ya kuharibu economy, ya kuharibu mama za watu na mauaji. Bwana, hiyo maroho nimeiangamiza, nimeiharibu, nimeiteketeza, nimeiangamiza in the name of Jesus. Kutoka siku ya leo napanda amani Kenya, napanda amani Kenya, napanda umoja Kenya, napanda maendeleo Kenya. Rambaganda, riba shaka, riba gondo. Nimetangaza kutoka leo, yote maroho imekuwa kinyume na nchi ya Kenya, imekuwa kinyume na economy, imekuwa kinyume na maendeleo. Nimekataa hiyo maroho, nimekataa hiyo maroho na nimeiangamiza in the name of Jesus. Nimetangaza Kenya sasa iamuke, Kenya sasa iamuke, sasa ijisimamishe, economy jisimamishe. Uribaganda, uribakiu. Tumekataa kukopa sana, tumekataa kukopa sana. Tunatangaza economy yetu ikizidi kurudi mahali ilikuwa kutoka zamani na iongezeke in the name of Jesus, in the name of Jesus. Toba miti ikamee zaidi, tuwe na mito iko na maji. Oh, toba weather, hali ya weather irudi mahali imeikuwa Bwana. Walioharibu waliharibu, lakini Jehova Jireh utaitengeneza. Ni sababu waliotenda mabaya utaonana na wao, ni sababu wewe ni Jehova. Tuone huruma sisi tuko hai, tuone huruma sisi tuko hai. Oh, tuomba Jehova Jireh ukarudishe hali ya Kenya venye imeikuwa, misitu venye imeikuwa, mashamba venye yameikuwa, mamito Jehova. Oh my God, zidi kuonekana kwa nchi yetu ya Kenya, uzidi kutamalaki Bwana. Nchi yetu sasa itasimama, itasimama. Hori baganda, dakika ingine inasimama, lisaa lingine inasimama. Ujeze wako Yesu kasema yu karibu kuja, waka yu karibu kuja, unakuwaga yu karibu kuja, unakuwa karibu nasi Bwana na karibu na maisha yetu. Oh my God, tembea ukatende mambo mema kutoka leo. Kutoka leo maandamano isiyofaa Kenya already imefika mwisho. Oh my God, oh my God, uliaibisha maadui wakati wa Dorokasi, sasa ibisa maadui wa Kenya. Ndio wao wanaibika, ndio wao wanaibika, ndio wao wanaibika. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kutoka siku ya leo hawataweza Kenya tena, hawataweza Kenya tena, hawataweza Kenya tena. Mifereji kwenye ilikuwa natoa nguvu tayari imekatwa na Jehova, tayari imekatwa na Jehova, tayari imekatwa na Jehova. Kutoka leo nchi yetu iendelee, kutoka leo nchi yetu inawiri. Oh my God, wenye ambao wamesababishiwa biashara kuharibika na kuangamia, oh, naomba wasimamishe tena. Oh, we ndugu, pokea kusimama. We dada, niliona ukilia kwa TV, naomba usimame maishani tena, naomba ukanawiri tena. Mamilioni ni mingi Bwana. Oh, ikiwa imeharibiwa siku moja, naomba ukawalipe, naomba ukawainue, ni sababu wewe ni Jehova ambaye ni muweza wa yote. Wanaolia na kuomboleza ukawape nguvu Bwana. Uri bagada, wengine ni watoto wadogo hawana hatia Mwokozi. Harabashikarababu. Naomba ya kwamba kutoka siku ya leo uonekane. Nimetangaza mambo kuendelea vyema, nimetangaza mambo kunawiri, na nimetangaza nguvu za Mungu. Kutoka leo injili ikaendelee na mema ikatendeke. Bwana, unaweza Jehova, hakuna kama wewe. Hey, waweza. Hey, Bwana waweza. Hey, waweza Jehova. Mamba waweza mambo yote, mwamini waweza, waweza, hey, waweza, hey, waweza Mwathani, waweza mambo yote, mwaminifu. Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, mimi waponya, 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 iwaponya Mwokozi, iwaponya magonjwa yote, Ewe mwaminifu, wainua, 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 wainua Jehova, wainua nchi yetu, ewe mwaminifu, waponya, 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 waponya Mwokozi, waponya nchi yetu, ewe mwamini, waponya, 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 waponya Mwokozi, waponya wagonjwa wote, wewe mwaminifu. Jehova, wewe ni Mungu mwema Jehova, na hakuna mwingine kama wewe. Au ni usiku mwema na ni usiku wa kipekee, nasema ni asanti. Nimefanya kazi yangu kama mnabii na mtumishi Bwana, na najua ya kwamba tayari ushatenda makuu na ushatenda mema. Asante sababu wewe ni Mungu mwema na waweza yote. Wote ambao Jehova wamekuwa wakirusha mali yao hapa, wakitoa sadaka zao na zaka zao Bwana, na wengine kupanda, nasema ni asanti. Kawabariki watu wako na kawainue na ukawatendee mambo makuu, sababu wewe ni muweza wa yote. In the name of Jesus I pray and I believe. Wakenya barikiwe sana, tendee mambo mema. Hiyo ni namba ya banki pale, hiyo ni namba ya M-Pesa. Ni vyema kutoa sadaka katika nyumba ya Jehova, ni vyema kutoa sadaka, kutoa shukurani na kuinua ibada zako hapa ambazo ni za maana sana maishani. Mungu akubariki sana sababu wewe ni mtu mwema, kutendee mambo mema unapozidi kututazama na kutusikiliza, kucomment na kulike, na unapozidi kushare kwa mwingine azidi kusaidika na kupata nguvu. Mungu awabariki sana wa Kenya pamoja na kanisa lake lote la Jehova ambalo liko na kweli na roho. Mungu awabariki sana na watendee mambo mema. Asanteni na muwe na usiku ama uwe na wakati mwema. Jesus name.